Tuanza na Luka sura ya 6 mstari wa 22. Luke chapter 6 verse 22. Nitaongea juu ya the things that point the blessings in a family. Yaani jinsi ya kubabanua baraka katika family. How can we identify? Tunawezaje kutambua ya kwamba family yetu baraka imeshuka kwa huyu ama kwa huyu ama kwa huyu? Kwa sababu kuna watu kwa family hata ukimchukua kae kwako ni kama umechukua sanduku la agano umeweka kwako, utabarikiwa. Amen. Mnakumbuka Joseph alichukuliwa, Potiphar akabarikiwa, akachukuliwa na Farao Egypt mzima. Hata Kenya kuna mtu tunaweza kuchukua Kenya mzima ibadilike, na ni human being mmoja. Hivyo ndivyo hata iko kwa families. Kuna mtu kwa family yenu unaweza kununulia uniform, your life takes another direction. Kumnunulia tu uniform ya shule kwa sababu there is something in him. Bwana Yesu asifiwe. Niliitwa na mtu mmoja hapa Nairobi ambaye alinipatia horo kama hii. Nyumba yake iko hapa chini, ilikuwa imejengwa, alafu kule roof ya juu akaambiwa, akasikia anaambiwa kwa ndoto anijengee hiyo roof iwe kanisa. Ilikuwa kama kuanzia hapa nusu kurudi hivi, kwa hivyo ilikuwa like half of here. Na kwa hivyo akajenga na milioni 60, na akaniambia hautatoka kwa hii kanisa mpaka ulipe hiyo pesa yote, maana nimeinvest kwako. Na kwa hivyo tukaenda hapo tukasomea kwa hiyo kanisa siku nyingi. Hapo ndipo CFF ilijulikana. Hata hatukuwa na barua ya CFF siku hizo. Nilikuwa natumia barua za wazee wengine hapa mjini, zinaitwa kafa, kukafa. Kukafa ni kupewa barua ya kukufunika usishikwe na polisi. Na ikafika wakati na mimi nikapata registration, na tuliweza kurelease pesa hizo, maana every month tulikuwa tunalipa 60,000 and we are able to repay all that loan for him. Na siku moja akaniita kwake akaniambia, unajua wewe ndiye umefanya nitajirike. Nikamwambia namna gani? Akaniambia nimenunua shamba ya eka elfu 35, 35,000 acres. Kuna watu wanapata shamba. Unajua 35,000 huwezi kutembea one day. Labda utembee na shopa. Uambiwe shamba yako imefika hapo, twende. Kama mzee mwingine nilienda kwake ananiambia, nasikianga shamba yangu inafika kwa, unaona kamlima kametokea. Wananiambiaga imefika hapo. Mpaka mimi nikashindwa. Sisi hata ploti ni matatizo na ni makesi. Kwanza kupata ploti ni kesi. Kwanza ukiwa bishop kupata ploti kesi nyingi. Na huyo ananiambia unaona kamlima, alikuwa anatuonyesha na mke wangu. Sasa akaniambia wamepata 35,000 acres na akaniambia zimejaa majani, tea leaves. Nikamwambia kwa nini unaniambia? Akaniambia tumeita wazee wote wakatuuliza ni nani mlisaidia amefanya mpate vitu kama hizi kutoka kwa wazungu. Wakasema ni kamutu kanaitwa Harrison tulisaidia. That is how things happen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu kwa family anaweza kununuliwa tu nguo ibadilishe maisha ya yule amenunua nguo. Na kuna mtu kwa family unaweza kugonga gumi uanze stori zako za shida za maisha mpaka ukufe, kwa sababu huyo si wale wanapigagwa gumi. Sasa ndio unaona Joseph, everybody that touched him prospered. Hata kwa jela wale wali liars na yeye si wali succeed, na ni jela yenyewe. So hata family, kila family iko na tumutu kama hiyo, tunatuitanga tumutu tuko na star, tumutu tuko na. Kwani mmefikiria nini sasa? Yeah. Tumutu tuko na star. Bwana Yesu asifiwe. Now let's see how they operate. Let's first read this, Luke chapter 6 verse 22. Luke chapter 6. Mimi na suspect hiyo tumutu tumerushwa hapa na nguvu ya Mungu ni hiyo tumutu tunaongea juu yake. Ni mshirika kwa kanisa, lakini ukimshokosa unaona mambo yake imeharibika. Mmewahi kuona watu kama hao kwa kanisa ambaye wakichokozana na mtu yule mwenye kuchokoza anakwisha? This is it. Wako duniani, hata wako hapa Nairobi, wako everywhere. Ni vile hatujuajuangi.
Your brothers are not just your brothers. Your sisters are not your sisters. You should look carefully. Ujue haka ndio kameshika maneno. Na mtu akishika maneno ameshika. Sio kujishikisha, ameshikishwa na mbinguni. Bwana asifiwe. Na huyo mtu hatumsukumi. Huyo mtu hata ukijaribiwa kusukuma usisukume, utapoteza maisha mapema. So 6:22 inasema, blessed are ye when men shall hate you. Hawa watu sitaki kuwaita ya kwamba niseme sana, nisitumie lugha ya nini, ile lugha inatumiwa siku hizi ya stars na nini. Ningependa niseme watu hawa Biblia inawaita blessed. Blessed. Blessed ni kusema the hand of God is on them. Na Bwana alituambia tutajuaje hawa watu mkono ya Bwana iko juu yao? How shall we know? Akasema hivi, when men shall hate you, ndio wanashukiwa katika family. Family members don't like them. That is one of the major signs. Families don't like them. Washa hii favorite ya kwenu. Hiyo favorite ya kwenu mkono ya Bwana haiko juu yake, ni mkono ya baba na mama yenu iko juu yake. Kama kuna mtu anapendwa sana kwa family, anapendwa sana nyumbani, mkono wa daddy uko juu yake, mkono wa mom uko juu yake. Hii mtu anachukiwa, ndio mkono ya Bwana iko juu yake. That's the Bible. Na nitakuja kuwaprufia kwa Old Testament tuone. Maana Old Testament ndio iko na examples, New Testament ndio iko na reality. Iko tutaona examples. Blessed are you when men shall hate you. Was Jesus hated? Yes, the hand of God was with him. Hata brothers zake si walisema ako na wazimu. Na Biblia inasema kuna siku alimwambia, kama unataka kuonekana si utokee mahali kuna watu. Hapana, onekana hapa nyumbani, unatutisha hapa na maneno. Enda uonekana na watu. The brothers and the family did not like him. So angalia uone kwenu kule mmezaliwa. Yule hapendwi ni kwa sababu ya mkono ya Mungu iko juu yake. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba hivyo ya Kikuyu, sijui kama naweza kukumbuka. Tulikuwa tunaimba tunasema, ukiona watu wanakushukia, wanakushukia kwa sababu mkono ya Mungu iko juu yako. It's that, is that. Blessed are ye. That word blessed in the original languages inamaanisha the hand of God is on that man. Ukichukua mwanamke blessed, umuoe, umutunze vizuri, you will get everything you need in this earth. Lakini huyo mwanamke utakuta ameshukiwa kwao. Lakini kuna hawa dada ambaye mkono ya dadi na mam iko juu yake. Hata wakati wa harusi unasikia baba akisema, Wanjiku, ujue kule umetoka, si kukutupa tumekutupa. Kukiharibika, rudi. Huyo ni mwanamke ambaye mkono wa baba yake na mama yake huko juu yake. Lakini kuna wengine nasikianga mama akiongea, Wanjiku, sasa ujue umeolewa, sio kurudarudi nyumbani, unasikia? Sasa uende ukakae kwa bwana yako. Unajua hako ni kale hakapendwi. Akaambiwi karudi, kanaambiwa enda kabisa. Good riddance. Amen. Sijui kama unafikiria hii is the hand of God on your head. Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Blessed are you when men shall hate you. Kwa hivyo kama mtu kwa family alishukiwa na men, now of course women, it is very likely mkono ya Mungu iko juu yake. Na mimi nimeona hapa Kenya, kuna wakati wazee waliniita pale kijiji kwetu, wakaniambia, wewe kwa sababu ndiye unahubiri, sijui kama unaona vile tunaona. Nikamwambia, kwani mnaonaje? Wakaniambia ile mtoto, kila boma iko na mtoto hapendwi, huyo mtoto ndio akienda anakuja na gari nyumbani. Hii watoto wanapendwa hawakuji na kitu. Nikaona wazee wamesoma, wazee wameona. The hated children have a star. The right children Have no star because dad and man do not supply stars. Sasa wakaniambia kwa fulani, unajua sasa ni huko kijiji kwetu. Wakaniambia kwa fulani, mnakumbuka huyo mtoto hata baba yake alimkata na panga, hii ndiye anajenga hiyo nyumba unaona ile ya ghorofa. Wakaniambia kwa fulani, si unajua hata hiyo kijana hakusomeshwa, ndio amemjengea ile nyumba unaona. Unajua kwa fulani, tulihesabiwa mpaka tukaona it is reality. Hizo nyumba zote tunaona kwetu kijiji za ghorofa zimejengwa na the hated child. Yule alishukiwa. Wale walipendwa wako nyumbani wakiendelea na kiraiku. Wako hapo nyumbani wakisubua mzee, wakisema wanataka kuuza kapisi ya shamba. Huyu alishukiwa mpaka hata shamba wakigawana hawakufikiria kumpa. Ndiye anakuja anaambia mzee, nionyeshe mahali nitakujengea nyumba, hauwezi kukaa kwa nyumba kama hii tena. That is what we saw in our family. Mimi nataka niulize wale wameobserve hivyo kule wametoka, inueni mkono niwaone. The hated child. Oh, sasa tunasoma. Sasa nimeona mumeanza kunotice. Usifikirie ati baraka ni yule mtoto ama anakuja namba 1 kwa shule. Huyo ni favorite ya daddy. Hauoni hata anashikwa hivi. Na wewe hata ukishika marks nyingi haushikwi. Unaambiwa ni wega umenye ni wewe urethomera ti ni urathomera. Ujue ni wewe unajisomea sio mimi. The hated child is the child with a star. We will see that in the Bible. Hallelujah. Number 2, ukiona mtu ambaye family members wanafanya nini? When men shall separate you from their company. Watu wana separate kutoka kwake. Anashika marafiki wanaondoka. Watu wa family wana separate. Anakula peke yake. Amen. Mimi wakati nilikuwa mdogo, my dad did not like me wakati alikuwa anakunywa pombe. Alikuja kunipenda wakati alikubali mambo ya Biblia. So most of the nights nilikuwa ninalala kwa fence. Fence yetu ina, sijui kama mnajua kuna majani inaitwa matongu ama matura. Hiyo majani ndio ilikuwa inaweka fence kwetu kwa nyumbani. So nilienda mahali pamoja kwa hiyo majani na iko na miba, iko na thorns. Nikatengeneza mahali pa kulalanga. So kila siku nilikuwa nalala hapo. Mama yangu anakuja kama saa 7 ya usiku. Anakuja akisema Kamengere, Kamengere. Kama nasikia akiitana saa 7 ya usiku. Namwambia ye, ananiambia baba yako amelala sasa rudi kwa nyumba. Alikuwa anakuja kuniita every day saa 7 ya usiku. Tunarudi na baridi, hata sioni vizuri maana ninashika usingizi tu hapo chini ya hiyo majani. Ninarudi mpaka kwa nyumba. Lakini siku moja nilisahau kutoka. Mzee akanikuta akaniambia umetoroka siku nyingi, nimekupata. Zile ngumi alinipiga na hakuna taa, sijui alikuwa ananionaje. So kuanzia hapo nilikuwa ninaambiwa we, na ujue mzee anakuja, enda ujifishe mahali. Atakuua. Maana mzee alikuwa ananiambia, wacha nikwambie, siku moja nitakuua. So nilikuwa natoroka naenda huko. Na wakati alikuwa karibia kukufa, I was his best friend. But I was hated. I think that is why the hand of God came on me. So hata kwa kanisa watu hawa hawapendwi vile. Unaonanga hii tumutu tunashukiwa shukiwa kwa kanisa. Hiyo tumutu tuko na star. Hiyo ni tumutu special. Hii tunapendwa sana wachana naye. Hawa ni my favorite wa bishop. My favorite wa pastor. Yeah, blessed are you when men shall separate you from their company. So those people, those hated, mimi hata leo ningepea topic ya leo, the hated shout. Ni vile niliona kama hamtaishika vizuri, but this topic is the hated shout. Kwa sababu kutoka Old Testament mpaka New Testament, the people who are ruling us are the hated people. Amen. President wa kwanza wa Kenya was the hated man that was jailed many years in Marilale, Lokitaung. Na nimeona kijana mmoja wa hapa ni Pastor Lokitaung. Na ni mbali, Lokitaung ni mbali. Unafika Lodwar, alafu unaenda kilomita zingine nyingi mpaka huko juu karibu na mpaka wa Ethiopia, Lokitaung. Na alifungwa huko, akafungwa Lodwar, akafungwa Kapenguria. He became a leader. The hated child became a leader. President yule tuko naye leo, nani hakusikia vile alikuwa hated? Walikuwa wanauliza, mumeona mwizi? Tulikuwa tunajua ni nani. Nyinyi hamkujua ya kwamba he is being made into what he is today. Trump amechukua America. The hated president.
Simulisikia mpaka wananchi wanajitolea kumshoot. The hated man. Anaenda kampeni, anatoka na damu. Nimepigwa risasi lakini nitaendelea. The hated man. Now ndiye hatashutiwa tena, maana sasa jeshi yote macho ni hapo. Na wakampatia kesi 20 na ngapi. Na wewe ukishukiwa kidogo unaanza kulia, hii kanisa nitatoka, mimi hata nimeona mashaitani imejaa hapa. Haujui unatengenezewa njia. Hatred makes way for people. They hated Jesus. He is the King of Kings, the Lord of Lords. He has a name that is above every name, but they hated him. Walimshukia ama hawakumshukia? He is the King of Kings. Wale watoto hapa mko mlikuwa hated children. Now start understanding you have something special. That is why human beings couldn't like you. Don't revenge. Don't feel bad. Understand. Shule ile ulipelekwa. Me, I did not feel any evil about my parents, about my people. Even when I got sadaka nyingi, niliwajengea nyumba nyumbani. Nilifanya kazi kwa bidii, watu wakanibariki, wakanibariki. Nikakimbia kujenga nyumba. I did not repay evil for evil because I knew you did not hate me because of my flesh. The heart of God was on me. Hey, na hapa kuna watoto wengi, mkono wa Bwana iko juu yenu. Hallelujah. Lakini sisi wanadamu tunapenda kupendwa. Hata sisi mapasta tukiona nyote mnatupatia pongezi, special man of God, your word touched me. Kwanza ukihubiri nilikuwa nasikia machozi. Hata sisi tunafanyanga hivi. Hey, ulisikia hivyo? Hii wakati ulikuwa unaleta neno, nilisikia mbingu ilifunguka. Hey! Lakini watu wale wanatuonyesha kabisa sisi ni watu wa Mungu is the hate people ambao wanatushukia na kutuseparate na kusema usiende mikutano yao. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninaona ninafika kwa mkutano nakaa chini, halafu nakaa chini vizuri, natoa kalamu na notebook, halafu naona bishop mmoja anakuja kuniongelesha, ninajua anakuja kuniupdate mahali mkutano umefika. Akikuja kwangu ananiuliza, nani amekwambia ukuje kwa hii mkutano? And I thought it was updating. Namwambia si mimi ni mmoja wa ministry. Ananiambia wewe ukiona watu hawakupendi wacha kujisukumia kuwapenda. And here I am. Na huyo bishop alikuwa ananiambia hivyo. Huyo bishop alikuwa anatumwa kuniambia hivyo. Is a bishop under HK ministry now. You see? So hiyo ndio shule mtu anapelekwa. Ndio Mungu akupatie leadership. You have to experience being hated, rejected, separated from people, separating from you. Ulie usiku mzima. Sisi ukituona hapa tunahubiri, pilo zetu zilikuwa zinajaa maji na sio ya jasho, machozi. Unalia mpaka sasa hauipagusi, inaanguka direct. Na haulii kwa sababu ministry ni gumu. It is hated and separated. Amen. Umewahi kupeleka mkono hivi kwa watu wa Mungu na waambia, Bwana asifiwe na smile yote, unakaukia hewani. Hakuna mtu anakupatia mkono, hakuna mtu anasmile, wengine wanakuangalia na macho ya kukuuliza who are you? Mpaka mkono, unajua ukikosa kusalimiwa sijui kwa nini mkono inakatanga kurudi. Yaani inarudi. Unashindwa utarudisha, alafu unaanza kuangalia ni watu wangapi wameona. That is how we grew up, and that's why today you like to listen to us. We have experienced hatred, so we know how to behave. Amen. Amen. Sijui niseme nini. Unajua kwa nini Mungu alituambia wahubiri tusioe mwanamke ambaye amekuwa divorced? You know why? Divorced women are the best wives in the world. Kwa sababu divorce is a very serious experience, very painful. Sasa mwanamke kama huyu akipata mtu iko na akili mzuri, she makes the best wife in the world. Mungu akaona hivi akasema, usiwahi kuoa mwanamke ako divorced. Ukifanya hivyo ni usharati uko naye. Lakini divorced women are nice. Hata anakuambia I know men. Hao wengine hawajui men, wanakuambia me I don't know men, I only know people. Huyu anajua I know men. Hata hii kanisa watu wengi wanatabiri hawana mtu. Very nice women. Nadanganya Helen?
Hawa ministers wengine wako hapa ni very nice, lakini hakuna mtu, lakini kulikuwa very nice. Nyinyi mnaonaje? Wame experience hatred, kuitwa na mwanaume akikuangalia hivi ubwa, mkiangaliana, wame experience. Washa wewe sio kutukanwa, kuangaliwa tu. Unasema vile pastor ameniangalia, nikasema kwanza nikae nyumbani 2 weeks. We, hii si kuangaliwa, ni kuambiwa ubwa. Sasa ukirudi kulikafa, you become the best jewel in the kingdom. Na ndio Yesu alichukua mareject tupu wakati alikuwa anaanza kazi yake. Na Dr. Mwaura, unaweza kutuangalilia David wakati alianza kutawala, alichukua mareject tupu, maana that is the best people. Hata mimi wakati nilianza ministry Nairobi, for me to begin without complications, I took all the rejected people. Wale watu wote wanalia ni wazuri sana kwa ministry. Na kuambia mimi pastor sitaki kitu kingine. Nione tu mahali nakaa chini, nahubiriwa, naenda nyumbani. Hawa are best people. Wacha tusomewe Samueli tusikie David alianza kutawala na nani. Ndio mjue mareject wengine wako hapa, they are the best washirikas in this kingdom. The best. Huyo anakuambia mimi nitaenda wapi? Nitakufia hapa. Lakini yule ako na plan B na alternative is not best. That is why the hated people in the family are the best people for God to use according to his wisdom. Mimi kulingana na mimi angetumia the favorite. Ile mama's boy angemtumia. Lakini according to God's wisdom, he uses the hated and the people that people have separated from. Amen. Kwa hivyo utafuta watu wote wako na deni. Ndio Daudi alichukua, alikuwa na unakuja kumwambia mimi Daudi nitakuwa na wewe, uko na deni. Hata ndio ninakibiswa, hata auctioneers ni oh, ingia, ingia kwa kazi, ingia kwa kazi. Unaiona hiyo? Kabla hajaona tuendelee hapo chini. Inasemaje? And shall separate you from their company and shall reproach you, kuaibisha wewe moja kwa moja. Wale watu mumeaibishwa nyumbani moja kwa moja. The hated child, the despised, the one that is put to shame. Amen. Mimi ninaendaka kule kijiji, ninaona kijana mwingine, mama yangu alikuwa anamshonea suruali. Akienda kwa shule, huko nyuma kunaonekana. Mama anamwambia, wewe uka. Mama anashona haraka, anaweka kiraka, anaweka kiraka. Lakini brothers zake wanatembea na uniform mpya. Nilikuwa namuuliza ni nini? Anasema my dad does not like me, anasemanga sifanani na yeye. Anasema ni kama mimi ni wa kuibiwa. Sasa kijana anaenda akionekana huko nyuma akienda shule. Leo baba yake anakaa kwake, anazeekea kwake nyumbani. Huko Nairobi nyumba mrefu. Ndio wanakaa wote na mama. Wamepewa special room, wanaangaliwa hapo na imewekwa heater. Machozi yao inamwagika hapo ya kuhaibika. Na kijana, sijui ni nani alimpiga picha hizo, ameziweka hapo. This is my history. I like that game. Okay. Tusome.
Amen. 1 Samuel 22 from verse 1. Tasoma kwa Kiingereza. David therefore departed thence and escaped to the cave Adullam. And when his brethren and all his father's house heard it, they went down thither to him. And everyone that was in distress, and everyone that was in debt,
Washia hapo kwanza. Everyone that was in distress. Ile mtoto ya kwenu nyumbani anakuanga na distress. Ndio tunaitaka hapa Nairobi stress, ma depression. Huyo ndio star iko juu yake. That is the person that has the star. Ya pili,
and everyone that was in debt,
kila mtu iko na deni. Mpaka anaitwa wa madeni. Mpaka yule dada ambaye hata anakuambia hata hii nywele ni deni. Hawa wanakuanga na maneno. Ndio hawapendwi. Na unakuta baba ako na pesa na mama ako na pesa, lakini anazipeleka kwa mwingine. Hata wewe mwenyewe ukipelekea baba yako na mama yako pesa, kuna mtu anapigia simu, we ni ciarehwo ĩ, zimeletwa pesa, angalia simu yako. Na kuambia watu wote wanatumiwa pesa na ni wewe ulipeleka. Aha, number 3.
and everyone that was discontented.
Watu wale ambao hawatosheki wanasema mimi baba yangu hakunionyesha upendo. I was not the favorite of my dad. He did not like me. Hata kuna siku alinipiga mpaka nikamuuliza kwa nini haupigagi my sisters kama mimi? Wewe unapigwa na ile jembe ya ile mti ya jembe. Your sisters wanapigwa na matchstick. Mzee anachukua mti ya kiberiti anawafanya hivi, wewe sirudi kufanya, na wanalia, hata hujui wanalia kwa nini. Wewe unapigwa kama punda. Nakumbuka siku moja mimi niliteseka sana nyumbani. Nikaambia baba yangu na mama yangu, mimi mahali nimefika na vile ninaumia mwili kwa kulala huko nje ninalala. Baba alikuwa hajakunywa, baba kama hajakunywa pombe ni mzee mzuri, mnajadiliana na ni mzee iko na huruma. Akikunywa anakuambia, shokero leo uraugaga hwai, rudia vile ulisema jana. So niliona ako soba, nikamwambia sasa mimi naona vizuri nijinyonge, nikufe kama fulani vile alikufa akazikwa, muache kusumbuka na mimi. Mzee hakuongea. Mama yangu ndiye aliniambia, mkwale yule kaba ndio ile, enda umalize haraka, uache kutusumbua. Mzee baada ya kunywa ndio alikuwa anasema, geko, geko, kako wapi? Maana amekunywa sasa ndio tuonane na, lakini nilikuwa nimejishughulikia, nimeruka kwa dirisha na nimeenda my usual place kurest. Mumesikia ni nani? Is the Bible describing some people here? Good luck. May God be with you. Amen. Nothing comes to you easily because the world can see what you have. Nothing comes to you on a platter, on a silver platter, because the world sees. Hata shule, unaona vile mwalimu ana behave. It's like you are a bother to him. You also become a bother to the world. Hata ukiingia kwa kanisa kama hii unaona kama umekuwa bother to us. Lakini hiyo ndio star yako. Amen. That's why the Bible says the man of God, the Son of Man was rejected. And he was hated. They did not like him. Now he is the King of Kings. I would like to see their face when they see him. Kwanza kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia Yesu huyo hata ni nani? Hata hayuko, si alikufa. Nikauliza Mungu, utakubali siku moja akikuona nimwangalie uso nione behavior? I think I like those games. Unakataa, halafu unakuja kurealize kila ulikataa ndio reality. How will you behave? So Biblia imetuambia vizuri. Mimi ninasoma Luke 6:22, tumalize hiyo ndio tuende kwa Old Testament. Inasema blessed are ye. Wacha nisome ya Kiswahili kwa sababu nimesoma ya Kiingereza sana. Ya Kiswahili inasema heri ninyi watu watakapowachukia. Huyo mtu anashukiwa, Biblia inamuita heri. Kwa hivyo huyo ndiye iko na nyota za Bwana. Na kuwatenga. Kama umewahi kutengwa mahali, you are treated like reject, like waste. Number 3, na kuwashutumu, accuse, reproach, kuaibisha. Wewe ndio unatuaibisha kwa hii family. Hata wengine hapa wageni wakikuja, si mlikuwa mnafishwa. Unafishwa kabisa, usilete aibu kwa wageni. Wewe wageni ni mwanako mutie heli jeli. Wageni wanakuja, ondoleni jeli. Na unaambiwa ukilia utakatwa kichwa. Mpaka wageni hawajui kuna mtoto. Mnakumbuka David was rejected that way. Mimi nasikianga watu wakisema ati wakati Samueli alikuja kutoa dhabihu kwa Jesse, ati Jesse alisahau ako na mtoto. Wewe unaweza kusahau uko na mtoto? No, David was not right. Jesse alikuwa anasema David amekuja na mwanaume mwingine, sio yeye. So ndio hawakuhesabu ni son in the home. Kwa hivyo wakati Samueli alisema there is another one, Jesse waliangaliana, haya David. Na kwa sababu ya kureject David, mpaka wakati kuko na ibada kubwa ya kumwagia mafuta anakataa kuitwa, na ni mtu mkubwa, mtu anaua simba ni mtoto. Mtu anaua simba si is over 18. Anaua dubu. They refuse to call him. Biblia imetuambiaje saa hii ukisoma? Imesema Cave Adulam.
Family yote ilienda. Na kwingine inatuambia David akapeleka baba yake na mama yake kwa neighboring country, akawaficha kwa mfalme. So they had to rely on him 100%. These people that we reject, these people that we hate, one day we will have to rely on them 100%. Let's now go to the reality. So kama ulikuwa una shida ukisema, you know, my dad hated me, ondoka sasa huko. Follow your star. You have a star in your life. That is why you are hated, you are rejected, na ukatupwa nje, na wakasema jina lako ni ofu. Kwanza langu lilikuwa linaweza namna gani? Nafikiria ndio ninaandikanga K. Kiwa kila jioni wanasema kanyamu kale geku, kanyamu kale geku, ile kakitu kako wapi? Ah, ndio naandikanga K. Hallelujah. Walitupa nje jina lako kuwa ni ofu kwa ajili ya mwana wa Adam. Oh, wakati niliokoka. Ndio mara yangu ya kwanza kulala nje kwa sababu ya wokovu. That's good. God was making what you see today and what you experience. Let's go to Old Testament. Genesis 29:31. Tasoma tu mstari mmoja hapo, Genesis 29 31. Tuende hapo Mwanzo 29. Na sasa wale mumetesa your brother, yule hapendwi, uende utengeneze mambo yako mapema kabla useeke ukakae kwake. Imagine ukikaa kwa mtu ambaye ulitesa akiwa mtoto. Ulikuwa unamwambia na unaitwa hivi. Unamwambia unalia nini? Lala nje, hata hutakula. Hata wengine tulikuwa tunapewa chapati zinachukuliwa zote. Tulikuwa tunapewa nyama zinawekwa kwa sahani. Mtu anachukua yote na kimkono kikubwa. Ukienda kuambia mama nyama zimeenda, zimeenda wapi? Utajua vile utafanya. Na my sister nyama zikichukuliwa unasikia wanasema, "We, leta nyama ile extra. Sister nyama yake imechukuliwa." Mimi ikishukuliwa ni kama ya shaitani imechukuliwa. That is where we are today. My wife was also hated. Sitasema yake, nitampatia siku moja ahubiri lunch hour moja. Atuambie vile alishukiwa. She was hated. Alikuwa ameshukiwa kiasi ya kwamba mambo yale alikuwa ananiambia sikuwa naamini. I thought she was joking. That's why she sits there. One. So wale mko hapa mafavorite ya baba na mama, mafavorite wengi wa baba na mama hawawezi kuattend lunch hour. Kwa sababu akikosa pesa, napiga simu, hello daddy, sijalipa nyumba. We nilikuambia ukae hapa hata mimi. Sijui unatesekanga nini Nairobi. Una pesa ngapi? Unamwambia zinatumwa double. Kuna watu hapa ukipiga simu kijiji ya kuitisha pesa, unakuwa wimbo ya kijiji. Adhireire Nairobi. Alikuishia Nairobi. Hata ameniitisha pesa. Atakuwa kahaba Nairobi. Na ni wale wenye wewe ndio wanasema utakuwa hivyo. Blessed are you. Hey, Genesis what? 29. Inasema hivi. Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa. Tumeanza bali. Mtu amepata wanawake wawili, amepata Lea na nani? Na Rachel. Ameona Lea hakupendwa, akafungua tumbo yake na ya Rachel akafunga. Hivyo ndivyo inaenda katika life. Ukishukiwa nyumbani, milango yako inafunguliwa. Wale wanapendwa wanafungiwa. Na ndio mnaona watoto wale wanapendwa nyumbani, wengi wao hawawezi kukaa kwa doa, maana doa inataka chuma, na chuma inatengenezwa wakati wa kushukiwa. Ma favorite women hawakai kwa doa. Ukimtisha kidogo tu hivi, mam, vile alinitisha hivi niliona ataniua. Wale tumeteswa na tumeshukiwa nyumbani, unajua afadhali nikae hapa nitishwe, maana hata nyumbani hakuna kwa kwenda. Unavumilia kutishwa mpaka na wewe unatishana. Bwana Yesu asifiwe. Hata hii ministry mnaona tukihubiri, ministry hapana mchezo. Kuna wakati inafika unachukiwa na washirika. Watu wale umesaidia wanakushukia. So kama haukushukiwa bereni utatoroka. Imagine unasimama kama hapa unasema tusimame, watu wengine wanakataa kusimama maana hawakupendi. Utatoroka. Lakini kama umetoka kwa nyungu ya kuchukiwa, utaendelea na useme kesho utahubiri nini. Come on, hallelujah.
So watu wengi ambao ni mafavorite ya wazazi, mafavorite ya mahusbands, their doors are closed. Lakini wale wanashukiwa, their doors are wide open. Sasa ni kitu gani kinazuia sisi tusiingilie hiyo milango imefunguka? Ni kwa sababu tuna concentrate sana na watu wale wanatushukia. Leave them alone. Mimi nilikuwa na mwalimu alikuwa anatuambia touch your toes. Leo sijui kama naweza kutouch my toes. Wacha niwashe tu. Tulikuwa tunatouch our toes huko. Ukishika toes kiboko kinaingia mpaka niliambia headmaster kimeingia, akaniambia hata mimi nimesikia kimeingia. Mpaka sasa wakati alienda kunipiga tena, nikaweka kitambaa ya hadi kashifu huko nyuma vizuri, nikapanga, nikajua itazuia ushungu kuingia. Wakati alinipiga akasema po, akaniambia kuja kuja hapa, akaingiza mkono huko kwangu nyuma, akashomoa hadi kashifu, akasema now touch your toes. Nakwambia iliingia mpaka nikamwambia mwalimu siwezi kukufa. Akaniambia hata mimi nilipigwa hivyo na sikukufa. Sasa nilikutana na huyo mwalimu na tulisalimia na vizuri. Akaniambia ukihubiri mimi sitokagi kwa TV. Nikashindwa nani. Akaniambia hata nilikuwa naambia mke wangu, hii alikuwa kijana mwanafunzi wangu. So hata wewe inatakana iwe hivyo. Mwalimu alifanya kazi yake ya kukupiga, maana this time tulikutana kwa mazishi. Hakuniambia touch your toes, please, hakuniambia. Maana wakati wa touch your toes ilifanya nini? So watu wale walikuchukia zamani, wazazi, brothers, sisters, kazi yao ikikwisha imekwisha. Don't concentrate on them. Leave them alone. Sasa hawawezi kukufanya vile walifanya. Amen. Maana kuna wengine tuko bado tunashika headmaster yule alitupiga. It is a mistake. Do not be attached to your past. Kuna mahali Biblia inasema uachane na mambo yale yamepita, ushushumie yale yako mbele. Ni Philippians ama ni wapi? Wasomee hawa. Kuna watu hapa mume concentrate sana na past. Muna concentrate sana na the people that hated you. The pastor that hated you. The woman of God that chased you from the church. That was part of hatred. That's where you are today. Amen. Ninaonanga mtu akikuja hapa anatabiri. Bwana anasema ya kwamba hivi na hivi na hivi, anainukiwa. Kutabiri kunafika mwisho, lakini kuna wale hapa anainukiwa na bado anasema asema Bwana. Unajua hako kamepitia kushukiwa. Hata pastor ukimpatia sermon, ahubiri sermon, watu wali react vibaya, uone amekufa moyo, hata hataki kuhubiri. Huyu anatakana arudishwe kwa washirika, ashukiwe kwanza. Ndiye akuje hapa anatoa sermon, anaona watu hawakufurahi, anajua nitatoa a better one tomorrow. Amen. Ukiona Dr. Mwaura uniambie. Can we look at Joseph, Genesis 37? Hata wale mlio wazazi hapa, ile mtoto haupendi ndiye utalala kwake ukizeeka. Wale unapenda hawawezi. Mtu anaka huyo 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 haupendi ndiye anakuanga na pesa. Hao wengine wanakuambia mzee akisikia unakuja kukaa kwangu, family itaharibika. Yule unashukia ndiye anakuambia mama, si ukuja hata niko na extra bedroom. Unalala kwake ukilia ukikumbuka vile ulimtesa. And I said I love that game. Watu wale walikutesa wanalala kwako. Kuna siku moja nililala kwangu na watu wote wamenitesa kwa ministry. Kutoka kwa bishop mpaka kwa wahubiri wote walinichukia. Siku moja walilala kwangu. Kwa nasema Jesus, thank you, thank you, thank you. Andũ othe me gũkũ. Haya, siku moja baba yangu, mama yangu, nani, watu wale wote walinitesa na relatives. Kuna siku niliona wakipikiwa na mke wangu. Nilikuwa nasuguka huko nikisema laba bubu shanda raba baba baba. Wote walilala kwangu. I liked that game. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mmoja akaniambia, we unafikiriaje? Yule baba yangu wa kiroho alinishukia sana mpaka akasema picha zangu zishukuliwe, wafanye lishu, wazishome na mimi nishomeke mahali niko. Akilala kwako unasikiaje?
Siku ile aliniambia nibatize. I was over the moon and the sun. I was near heaven there. Mimi nikubatize. Na alikuwa amesema kama kuna mchawi ni Ng'ang'a. Kama kuna mtu anatakana akufe ni Ng'ang'a. Kama kuna ni Ng'ang'a. Sasa amesema kama kuna mtu anaweza kubatiza ni Ng'ang'a. Wewe ungekilia atia? Come here. That's what I did. Kwa sababu I experienced very bad in that life. Na hiyo yote itakuwa kwenu katika jina la Yesu. Na bado nitakwambia scripture nyingine.
Philippians 3:13. Inasema, brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do, forgetting those things which are behind.
Haya, mmesikia? What should we do with the headmaster ambaye alikutesa? Forgetting. Utafanya nini na mama yako na alikutesa? Forgetting. Utafanya nini na baba yako aliyekufinyilia? Forgetting. Na your uncle? Everybody? Yes.
Forgetting those things which are behind and reaching forth unto those things which are before.
So if you don't forget, you don't reach out. So when you forget, you are able to do what? Exercise the willpower to forget. Forgetting and forgiveness are exercised in the will of a man or a woman. Ni wewe unataka kuforget na ni wewe unakataa kuforget. Hallelujah. Niko na mahali ambapo nilipata jeraha kubwa hapa kwa mguu wangu wa right. Na mnajua kule nyumbani kulikuwa na kuni zinawekwa hapa juu. Inaitwa nini? Ya, kumbe mnajua kijiji. Ya, sasa kuni zinakaa hapo. Hizi zikichomeka zile zinakauka. Na kuna methali ilikuwa inasema hiyo iko juu inashekelea hii iko chini. Na haijui inakauka na hiyo ikuje ruitara ruthekagirira rweliko. Sasa nikienda kutoa kuni ziliniangukia mguu. Ikashoma hapa mpaka ikatokea pande ile ya chini. Na baba akakuja akatoa hizo kuni zote, zilikuwa kuni kama mbili ama tatu, akazitoa zote. Nikakaa nyumbani bila kuomba ruhusa shule. Niliporudi shule nikaambia mwalimu vile ilifanyika. Aliniambia touch your toes. Washa uongo. Huyo mwalimu mpaka siku moja nilimkuta kwa mkutano yangu, nikaambiwa ya kwamba mwalimu anataka umuombee. Nikasema washa, siombei watu saa hii, okay? Ndio nilikuja kugundua kumbe sija forget. Alafu ndio nilijisikia mara moja nikasema haya, nimefanyaje? Nikasema mwalimu, si ni mwalimu alikuwa wangu mwambie kuja hapa. Nikamwombea. Lakini nilikuwa ninasikia kama ninataka kumwambia ushindwe. Sasa Pastor Mwaura, kuna neno linasema ati watu wale walikuchukia watakuja wapiga magoti mbele zako. That's the word. That's what will happen. Kuna watu hapa mkiondoka kwa hii service, some people will have to kneel down to you. Na kneeling down does not necessarily ati akuje apige magoti, ni akuje aongee kama mtu amepiga magoti tayari. Prepare yourself for the next course of your life. The next course of your life ni watesaji kupiga magoti mbele zako. Kiingereza kingine kinasema watainama. They will bow down before you. Tuko wapi? Genesis 37 verse 4 to 5. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake zote, wakamshukia na hawakuweza kusema naye kwa amani. Joseph nyumbani kulikuwa namna gani? Alishukiwa na hakuna mtu alikuwa anaongea na yeye kwa amani. Akienda kuuliza kitu atafanyiwa kelele. Akienda pande hii kelele. Akienda pande hii kelele. Akienda pande hii ushokosi. That is the childhood of Joseph. No wonder God removed him to go to Egypt. Wangemuua tu siku moja. Nobody talked to him with peace. He had a star. Na wewe kama uko na background kama hiyo, you will change this country. You will change the kingdom of God. You are somebody in this world. That's why we are hated. This is the environment of somebody with a star in his life.
Biblia inasema Joseph, angalia verse 5. Joseph akaota ndoto. Kwa hivyo katika hiyo kuchukiwa, spirit yake ikaona mbinguni. Spirit yake ikaweza kuona future. How many years in the future? He saw many, many years, like 15, 17. He saw in the future. Joseph aliona future yake mpaka akiwa mzee, akiwa kijana. But he was not right. They did not like him. May peace come upon you in Jesus' name. May the Holy Spirit now start ruling your life. Unajua shetani naye akiona tunashukiwa anatuletea vitu. Ati anatuletea nini? Vitu vinaitwa self hatred. Ukiona my mother alinishukia, mimi ni mbaya. It is not. Alikushukia kwa sababu ya star yako. Hallelujah. Joseph angeshida akisema ukiona baba yangu vile, brothers zangu vile wote walienda na vile walienda nyumbani, I'm not good. He was good. That is why he was hated. Haya, akachukiwa na mwanamke. Na wengine mko na hiyo history hapa. Mtu ya kwanza kukupenda alikupatia experience ya bitter pills called hatred and separation. Joseph, mwanamke wa kwanza kumupenda, si alimpeleka jela? Imagine kupelekwa jela na rafu. Unaweza kuwa tena. Tukiuliza uko jela kwa nini? Ni mwanamke tu alinipenda, ndio niko hapa jela. Na hiyo ni reality hata hapa Kenya. Kuna wanaume wako jela na ni mama aliwapenda wakamkataa, naye akawa nice. Akasema ya kwamba huyu amelipa mtoto na waka exchange pesa. Jamaa ako jela na ni kupendwa. In fact kupendwa kwingine wachana nako. Afadhali ushukiwe, ufanye vile utafanywa mapema. Unaweza kupendwa na mtu akupeleke hell. So he was taken to hell. The jail of Pharaoh was hell because he was loved by Potiphar. But he had a star. Na watu wale mko na star, kupendwa na wanawake na wanaume is normal. Kwa hivyo kama uko hapa na wanaume wanakusumbua sana, I think you should appreciate it and thank God. Father, I thank you. 5 men today wanted me. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. May more come in Jesus' name. Kwa sababu hivyo unafuatafuatwa na watu wengi, sio kwa sababu uko na nyama special, si kwamba unanuka kitunguu na waigua. You are not smelling seasoning. They are following you because you have a something special that will help humankind. That's why everybody is following you. Amen. Nisikia dada moja akisema, unajua sisi wanawake tunasumbuliwa na wanaume sana. Hata wanawake ndio walimwambia sisi hatusumbuliwi. Kwa hivyo kuna species inasumbuliwa. Iko na wokovu wa binadamu ndio inasumbuliwa. Kuna wanaume wanasumbuliwa na wanaume hawa hawawezi kusema, wasimama waseme Bwana asifiwe, wanawake wana fall in love with me very much, na kwa hivyo najua wanaume sisi tuko na shida, wanawake women do not fall in love with everybody. Ni those that are destined to save the human kind. Amen. So kama wewe ni mwanaume mmoja wa hawa, usifanye madhambi na wanawake. Hiyo kufuatafuatwa na wamama wengi hata kwa simu na nini ni sign ya kwamba you will save the human kind. Ni Mungu amekupatia hiyo kitu special, upendwe, ndio ufuatwe na watu wapeleke kule unatakana uwapeleke. Amen. So wadada wale wako hivyo, hakuna haja ati ya kukuja hapa kila siku. Pastor niombee, wanaume wananifuata sana. Mimi nakuombea waongezeke. Na unaufuata na wanaume wa maana kama Firauni na Abimelech. Yaani President wa Uganda akufuata. Sasa unataka tufanye nini? Bwana asifiwe. Ama mnasema tufanyeje? That's it. Sasa wengine wanasema ati mimi naamini ya kwamba siku moja nitaingia State House. Utaingiaje kama president hajakupenda? So kuna wanawake hapa kwa sababu ya mission. Sema mission. Mission ile Mungu amepea wewe dunia, lazima upendwe na mtu iko level ya president. Sasa utafanyaje? Na ukipendwa na wewe usiende kujipeana, unasema baba, nimeingizwa kwa president, funga yeye. Kuna msichana ninajua, lakini hatukuwa tumemjua, tulimjua internationally kwa sababu Alienda kutembea country moja hapa West Africa, president akamuona, akampenda sana, akampeleka kwa bedroom yake. Huyo msichana wakati waliingia kwa nyumba hakukuwa na kitanda, president alifinya button, kitanda kajitoa. Naye president anamwambia sasa hapa ndio tutalala, nakupenda sana. Msichana alimwambia, I think Mr. President, you are mistaken. I am not that kind of women. President akamwambia, what? President akamwambia, wacha nikwambie bebe. Bebe zile zinataka kukuja hapa ni nyingi. Wewe ninakuleta hapa na wanawake wanapigania wakuja na wewe nakuleta hapa. Akasema I'm not that kind. President alitoka naye akasema nimeshindwa na hii mwanamke. Sijui ni wa aina gani. Ikakuja mpaka Kenya tukaona. President akitoa ushuhuda ameona. Na Suleiman naye alitoa ushuhuda ya mwanamke mwingine. Akasema hajaona mwanamke kama yule wa Song of Solomon. Anampeleka mpaka anamuonyesha kitanda yake na akamwambia apande juu. Kitanda ya Suleiman mtu alikuwa anapanda na ngazi. Imeandikwa kwa Biblia. Na msichana akaambiwa hii ni kitanda ya Suleiman. Akaambiwa panda juu, akapanda juu, akaangalia, akaambiwa lala usikie vile Solomon anasikia. Na wanawake wengi wakienda hapo juu walikuwa hawatoki. Ndiye alipata wanawake 1000. Ukipanda hapo juu ni kusema wewe ni special. Alikuwa anaambiwa unaweza kushuka? Solomon akuje. Sasa huyo alipanda, alafu akaambiwa utashuka, akasema ndio, akashuka. Suleiman alimwambia wewe shida yako ni gani exactly? Akasema I miss the village. Na Biblia imeandika alisema I miss the smell of the urine of the flock. Nina miss harufu ya makojoo ya busi na ng'ombe. Unajua ukikaa kijiji sana mtu anasikianga hiyo harufu ya makojoo, unazoea. Sasa ameenda town amesikia perfume za aina zote mpaka perfume za India, akasema nina miss. Solomon alisema aliwekwa sharti yake arudishwe kijiji. Solomon akasema iandikwe igizo kwa Biblia, Songs of Solomon. Ndali na dada teo. Hii dada zingine zote ukiwapeleka hapo wanasema I'm very special. Hata mfalme alisema hajaona a lady like me. Yeah. Na ndio wale wameandikwa kwa Biblia, Silly women. One. Na tuliwasomea hapa. Tuliwasomea ama hatukuwasomea? Yes. Kama kuna dada karibu na yeye muangalie uone vile ana behave. Yeah? Is she okay? Akipendwa na mfalme atakuja lunch wa kesho. Wengine wakipigiwa tu kasimu. Hello, okay. The president of Kenya is calling you. Do you know this and this? Kutoka hapo hata nikihubiri hachiki. Na mwingine alituambia, I normally deal with the presidents. I don't deal with those bishops and deal with presidents. Angalia Genesis 49. Ninamaliza maliza sasa. Genesis 49 verse 22. The hated shout. Ati mtoto aliyeshuki na wako wengi hapa. In fact ranjawa hii karibu 90% is the hated baby. Ndio wanatafuta Mungu hivi ranjawa na wachoki. Wale wanapendwa. Hata kanisa ukiona ameenda kanisa unaona ako bored. Bado alipendwa nyumbani. Favorite ya mom alikuwa kwa mgongo throughout. Yona dada mwingine nilimuuliza kwa nini umetoka kwako na tulifanya harusi kubwa? Akaniambia that man hata hapendi mtu. Mnakaa na mtu hapo wiki mbili akwambia I love you. Hata siku na siku nilimwambia unaniangalianga. Akaniuliza kwa ni kazi yangu ni kuangalia wa mama. Nikamwambia wewe rudi kwa huyo bwana ni mzuri. Ni vile umezoea kupendwa nyumbani. Huyo mzee anakupenda as long as amekupeleka kwake. Na nilikuona na gari. Akasema mimi si gari nilikuwa nataka, kuna gari nyingi kwetu nyumbani. Nikamwambia wewe hauelewi love. Msichana mwingine akienda huko atakuwa amefika mbinguni. Lakini wewe uliharibiwa nyumbani kwenu. Too much love. Uliza jirani kwenu uliharibiwa na too much love.
Ukiguswa mwalimu anaenda kupigwa kwa shule, makofi. Hiyo ni kuharibu mtoto. Hata vijana wa jirani wakikupiga, badala uambiwe na wewe uwapige. Sisi tulikuwa tunapigwa, unaenda kwa mama, angalia damu imetoka hapa. Anakuambia ukuhura wewe mtumia. Ulikuwa unapigwa wewe ni mwanamke? Nikaambia mama yangu, kwa hivyo nimtandike? Akaniambia ndio, wewe ni mwanaume. Nilibeba kisu yake ya kushonga viazi. Niliweka kwa bagi yangu ya kwenda shule. Na hiyo kisu ilifanya kazi vizuri. Ni inspiration ya mother. Hiyo kijana mpaka leo tulikutana naye, sasa ni mzee, tunahubiri naye ministry moja. Alinionyesha mahali nimkata. Inspiration ya my mom. Aliniambia mwanaume, unajua nilikuwa namuonyesha damu ndiye aite mama yake na hiyo kijana wakuje asomewe na mama yake ampige nikiona. Kushirudi kupiga Harrison. Sasa mama naye aliniambia the other way round. Uko wewe mtumia. Ulikuwa unapigwa wewe ni mama. Nilibeba kisu. Hata mama alikuwa ananiuliza na kisu yangu ilipotea. Nikamwambia imepatikana. Nimeiona hapo kwa kitchen. Na kweli akaniambia na kauma kuwaka, lakini saa hiyo imeingia mtu na ikatoka kwa mkono. Mungu anisamehe. 49:22. Yusufu ni mti mchanga mwenye kuzaa. Ni mti mchanga mwenye kuzaa karibu na chemchemi. Unasikia description ya Joseph? Is a tree that bears fruit. A tree near water. Matawi yake yametanda ukutani. Na yeye anatamba kwa ukuta, yani everywhere ukimweka, hata kama hakuna kitu ya kujishikilia, atajishikilia ukuta. Verse 23. Wapiga mishale walimtenda machungu. Sasa the making of somebody who will be like a creeping plant in any place, yani you will be successful everywhere. Characteristics zake ni kwamba alikutana na wapiga mishale katika maisha yake. Mapiga mishale ni people that hated you. Wapiga mishale walimtenda machungu, wakamtupia, wakamuudhi. English inasemaje hapo? Because English is imeongea maneno mazuri hata kuliko hiyo. Mwanzo 49:22. Kwa hivyo kama umewahi kukutana na wapiga mishale, your dad used to be a mpiga mishale, your mom was one, your brothers were one. Joseph is a fruitful bough, even a fruitful bough by a well, whose branches run over the wall. The archers have sorely grieved him. They shot at him. Kama childhood yako, they used to shoot at you. Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Yeah, hata tulikuwa tunawekewa chakula. Unawekewa chakula, unaona yule mtoto hapendwi, anaambiwa na unakula kama ng'ombe wewe. Na wale wanapendwa wanakula kama dofu na hawaulizwi. Wewe ndio unaulizwa. Alafu tunakula sukari zote kwa nyumba. Mama anakuja anakuta sukari imekuliwa. Anasema ngojea baba akuje. Unaona, kumbuka wanawake wa zamani walikuwa hawapigi watoto. Wanasema reke thoguo oke. Na hiyo neno inawapatia mpaka mkisikia mzee anasema nimekuja. Kuingia naambiwa hata chai leo hakuna. Kwa nini? Walikula sukari. Yule mtoto hapendwi ndiye alikuwa ameambiwa kuja hapa. Unainamishwa. Hao wengine wanaambiwa baby na usirudi kukula sukari, unasikia? Lakini wewe mwenyewe unafinywa mpaka for the whole of the week. Unasikia makalio sio mazuri. Lakini wale wengine wanaonywa na kidole, we na usirudi kukula sukari. Na wanalia, hata nilikuwa na shida wanalilia nini? Niki kila malaria. Kufanywa hivi na kidole analia. Mimi si kidole. Ni mkwaju wa baba. Am I describing somebody here? You are a great person. Stop looking behind. Look ahead. Greatness is entwined in you. So Biblia inasema they shot at him and hated him. But his bow abode in strength. That's it. Mnataka convincing ingine? So wale mnaenda kuzaa watoto na wale mmezaa, that child you don't like is a risk in your life. Huyo ndio utalala kwake ukizeeka, Bwana atakupeleka uishi kwake. You have seen something.
Yes, Isaiah 60 verse 14.
Inasema, the sons of those who afflicted you will come bowing to you.
Haya, ni Biblia imesema. Watu wale wote walikuumiza, wakakushukia, wakakutenga, wakaongea mabaya juu yako, wakaharibu juu yako. Biblia inakupatia a sure promise. Kabla uondoke dunia, lazima wa bow to you. What can make Kenyans bow to you? Money only. Hakuna kitu kingine, money only. Kwa hivyo nyinyi ni watu wa pesa, ni nyinyi hamshikangi. Yeah, that's the only thing that can make people bow to you. Ama ni kunenepa. Ukinona hapa Nairobi watu wanakuambia uende gym. Kwa hivyo they can't bow. Ukiolewa, nobody will bow to you. What makes people bow to people here in Kenya is wealth and prosperity. That is what is destined into your lives in the name of Jesus.
And part B says, and all those who despised you will bow themselves down at the soles of your feet.
Mimi hiyo sijui kama nitasoma na Kikuyu. Tondu anga niguo gwathire. Niambie tena ni wapi?
Isaiah 60 verse 14.
Mumesoma nyinyi? Mtu asome na vernacular. Isaya?
60 verse 14. Naweza soma na Kikuyu.
Ninaomba my wife asome na vernacular aone vile. Isaya 60?
Inasema na Kikuyu, ariũ a andũ arĩa makũhinyagĩrĩria nĩ magoka harĩ we makũinamĩrĩre.
Kuna watu watainama. Sema kuna watu wako tayari sasa kuinama.
Na arĩa othe makũmenete mainamĩrĩre magũrũ-inĩ maku.
Bas, kuna watu watakuja kwa miguu yako hapa chini hivi. Kwa hivyo ni kusema saa hii vile umekaa hakuna mtu atainama. Ni kusema kuna mpango umepangiwa utakayofanya watu wale wakuje kwako wainame. Na hiyo ni scripture, and scripture cannot be broken. That is your portion in Jesus' name. Mimi hata nashindwa nitaongeza nini sasa? That's your portion. Mnakumbuka story ya Hana? Biblia inasema Hana alipendwa, Penina akashukiwa. Biblia inasema Mungu akafunga tumbo ya Hana, akafungua tumbo ya Penina. Penina alifunguliwa tumbo kwa sababu ya hatred. Jefitha ni story ingine. Na Ayubu mwishowe ndio ya mwisho yangu ya kusoma. Job chapter 8 verse 22. When I see you people, I see people that people will bow to you in Jesus' name. Kama shifo ya kwenu alifanya kitu, he will also line up and bow to you. Amen. Mimi watu wale wote walinifanya mabaya wamekuja kwa maisha yangu. Sikuwa najua watakuja, lakini walikuja. Hata mmoja akiwa na miaka 8 ametumana juzi akasema niende kwake. Na akamwambia, na umwambie kukuja kwangu ni vile siwezi kwenda kwake kwa sababu ya miguu, akuje. Na ninajitayarisha kwenda kwake. These things will happen to you in Jesus' name. Bwana aliniambia niwaambie, muangalie mbele, msiangalie nyuma. He has very beautiful plans for you. Very beautiful plans for you. And things will work very good. Very good. Job 8:22. Hao wakushukiao watavikwa aibu, nayo hema yake mwovu haitakuwako tena. Inua mkono wako, claim those blessings. Kama kuna mshirika unashukia hapa kanisa, siku moja atakuwa pastor wako. Wacha kuleta shida kwa watu. Washirika wengine watakuwa pastor wako hapa, and you hate them. Bwana alisema tuwe tunaongea baraka juu yenu, maana wengi wenu katika kuchukiwa mlilaaniwa. We break those curses in Jesus' name. Na hizo laana zote zilitamkwa juu ya maisha yenu zimefujwa na neno lile tumesikia. Na tumesikia neno la mwisho ya kwamba wale wanatushukia watakuja wainame mbele zetu na wapige magoti, and that word will be fulfilled.